Mambo vipi? Kama kawaida ni Jones hapa, niko hapa Dodoma na ndugu yangu hapa Liyumba. Moja kati ya vitu ambavyo vimetuleta hapa bwana, ukiacha swala zima la Tanzania Sports Influencer, lakini tumekuja kwa ajili ya full coverage ya matukio yote, lakini kubwa zaidi ni haya ambayo yanaendelea mitandaoni. Young Africans tayari amesha safiri pamoja na mnyama Simba Sports naye amesafiri. Wote bwana wameenda kimataifa, lakini kuna mmoja mpaka sasa hivi matumaini ni 50% kushuka chini, lakini kuna mwingine ameenda na full confidence. Acha niongee hapa na Liyumba bwana. Usishangae nimetumia tempa ya chini. Langu jina ni Jonas Jones Yala, Instagram patikana hivyo. Liyumba vipi?
Shwari, mambo vipi?
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge.
Ya baridi.
Hapana, mambo mazuri.
Chako ni chako hapo, umeshapata kaka?
Na nishapata kabisa.
Ushaambiwa chako ni chako. Umeshapata chako?
Nishapata changu kabisa mapema kabisa.
Kwa leo
Ah, leo mtelezo.
umekubali kuondoka bila clean sheet.
Ah, clean sheet ipo leo.
Unaitunza? Na hapa chako ni chako.
Naitunza. Ah, naitunzika kabisa. Mimi si ustazi.
Unaitunzaje leo rafiki yangu? Wewe umesema ushapata.
Mimi si ustazi bwana.
Lakini umekiri kwa ushapata.
Eh.
Kwenye chako ni chako, chako ushakipata.
Pana mtihani shehe wangu.
Bwana shwari kabisa.
Shwari, mambo yako ndaje?
Fresh.
Ndio.
Bwana, chama lako Yanga Afrika jana wameondoka kibabe sana. Nasikia bwana mmebeba hadi mchele kwenda kupika huko. Yaani mmeenda hamtaki tena kutegemea hata chakula cha kule, mnataka alama tatu kwa udi na uvungu.
Sio kinyonge, tunataka zile alama tatu kwa udi na uvumba. Unajua Dar es Salaam Yanga Afrika kwa hapa ilipofikia sasa hivi timu nyingi za Afrika inaiogopa.
Hey, wanaogopa Yanga.
Sio nyumbani, sio nje. Tuna uwezo wa kuchukua pointi tatu sehemu yoyote. Uwezo tunao, kikosi tunacho na nguvu tunayo kabisa, nakwambia.
Na nguvu mnayo. Lakini mnaenda kukutana National ya Yumba.
Tunajua ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini mchezo wa mpira, mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, sare, kudraw. Kwetu sisi Yanga Afrika ilivyofikia mambo ya sare tena tunaachana nayo. Tunataka pointi tatu kwa udi na uvumba.
Nataka kushinda sasa.
Tunataka kushinda. Na sisi timu yetu ilivyokuwa bora tunashinda sehemu yote.
Yumba unaiona Yanga ikienda kushinda kutoboa mbele ya Al Ahly.
Yanga kaka hatari.
Yanga hii.
Kule mbele mwenyewe si unaona? Ya, kule mbele si unaona? Tuna Dube, tuna Depu, kuna Pacome, kuna Okelo. Achana nayo Yanga.
Kuna Maxi kuna Duke.
Hawatamani watu hata kukutana nayo Yanga hii. Achana nayo Yanga hii. Damaro.
Mungu wangu.
Ah, hatari kaka.
Hebu sikitika.
Naonea huruma mwezi wa tatu, wanatamani wasiingize timu wa jamaa. Ndugu zetu, wanatamani wasiingize timu.
Acha bwana.
Ah, wewe ukikaa nao, si rafiki zetu hao.
Wanachimba sana kwa
Ukikaa nao unasikia bwana ndugu zetu kweli timu mnayo. Sijui itakuwaje mwezi.
Lakini mbona wanakubali?
Ah, wanakubali mno.
Lakini tukiwasogezea kamera wenyewe wanawatamani nyinyi.
Ah, wewe sasa maneno nje ya boksi. Lakini tukikaa nao wenyewe wanakuambia ndugu yetu timu mnayo. Si tutaziweka wapi? Ukikaa na GB anakuambia kabisa mimi sura yangu nitaiweka wapi? Ukikaa na GB, ukikaa na Mandala sura yangu nitaiweka wapi? Ukikaa na mchungaji anasema Liyumba mimi naogopa kufika mwezi wa tatu.
Bado wanaogopa.
Sana.
Hawana siku zigani?
Hawatamani kufika mwezi wa tatu tarehe 1. Lakini waambie tu ikifika tarehe 1 mwezi wa tatu wanachukua chuma hizi
Ngapi? 4.
4 hizi.
Astaghfirullah.
1, 2, 3, 4. Wafungaji sikutajii.
Liyumba.
Ah.
Ngoja shehe bwana. Shehe yenyewe watu wa maono sana nyinyi. Wanachukua
Chuma 4.
Alba.
Alba.
Mama.
Chuma 4.
Mara mwisho mmewapiga 5-1. Kipigo kikubwa. Sasa hivi mnakuja tena na swala ya goli 4.
Tunawapunguzia kidogo maana pale kuna mgogoro pale, itakuwa hatari. Tukiwapiga 5 kwenda juu, timu inasambaratika. Tumeona bora tuje na 4-4.
Wanaanza upya.
Tunapigwa 4.
Kudadadeki.
Tuna mziki sio mchezo. Huyo mtoto si mwana wa Kero ana miaka 18 yule. Wewe unaenda kuchukua mchezaji ana miaka 45 wewe mwili mzima una vyuma atachezaje mpira rafiki yangu?
Kwa miaka 8. Nani ana vyuma?
Ah, wanamjua wenyewe.
Umenukuu.
Wao wenyewe wanamjua mchezaji ana vyuma mwili mzima atachezaje mpira? Yeye kaenda pale kuchukua mafao yake. Wewe mjui mchezaji?
Simjui.
Umjui mchezaji?
Si aliusinishe maneno.
Sikatambulishwa jana hapo.
Nani?
Si yule kutoka kule jirani zetu wale.
Kibabage kumbe.
Sio kibaba alikuwa bure, hela hawana. Wewe mchezaji hata dola 2000 unakushinda. Umeamua kupewa bure wewe hiyo timu. Dola 2000 mtu timu haina. Wameamua kupewa bure na hiyo timu hiyo.
Yaani milioni 4.5
Wameshindwa, mtu amepewa bure. Hata baskeli tunanunua Kariakoo laki na 80. Kwenda kupewa mchezaji bure.
bure.
Baskeli laki na 80 Kariakoo inauzwa bana.
Na barua ikasema kwamba kutokana na maombi ya viongozi wa
Wameshindwa kumalizia kwamba walikuwa hawana pesa, wametuomba.
wametuanzia heshima.
Wamezidi wale, wametuanzia heshima kwa sababu si wanajua ndugu zetu
Liyumba, mnaenda kucheza mchezo ambao ni mgumu kwa upande wenu kwa maana ya historia ya klabu dhidi kati ya Al Ahly na Young Africans. Al Ahly anataka alama tatu, nyinyi pia mnahitaji alama tatu. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Hapo kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mwanangu kwanza yuko nyumbani na anatamani kupata pointi 3 na sisi pia tunatamani tupate pointi 3 ili tuweze kuweka gap la pointi 7.
Kabisa.
Unajua tukishinda hiyo mechi tutakuwa na pointi 7. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana. Mwarabu kumfunga kwake inakuwa mgumu sana. Lakini kutokana na kikosi hiki tulichokuwa nacho, mimi na imani kabisa tunaenda kufanya maajabu.
Nenda kufanya maajabu Kipi kinakutia moyo?
Kabisa yani. Tuna kikosi kizuri kaka. Wewe mwenyewe umeona. Ukiangalia East Africa hii, hamna timu kama Yanga. Hii East Africa ukiangalia hii, hamna timu kama Yanga.
Mataifa matano, hamna timu kama Yanga.
Hamna timu kama Yanga. Yanga Afrika wanacheza quality. Yanga Afrika na wachezaji bora. Yanga Afrika na wachezaji vijana, sio wazee.
Makinda.
Makinda. Sio unakuchukua mchezaji wa miaka 45 atakusaidia nini wewe? Unataka mchezaji atakupeka robo finali mchezaji wa miaka 45? Atakusaidia?
Wao wanaamini atasaidia.
Ah kaka, atakusaidia wapi bwana mtu wa miaka 45? Maana umri wa kucheza mpira miaka 20, kuanzia miaka 17, 18 mpaka 24, 25 mpaka 30, 32 kidogo 40.
Chama ndo kwanza miaka 28 kaka.
Miaka 28 Chama? Sura yangu nitaweka
Starboy.
Miaka 40.
28 Starboy.
Chama na miaka 40 sio 28.
28.
Kutokea wapi? Kwenye pasipoti ni sawa miaka 28, lakini kwa uhalisia kabisa Chama miaka 40.
Sasa wewe unaangalia vile vya uwanjani au vya Mbona performance yake ni kubwa?
vinaonekana kaka.
Mbona Singida wewe amefika hatua nzuri?
Wewe angalia Simba ndugu zetu walivyokuwa ajabu. Wanasema eti mpaka leo hamna mchezaji ambaye namba 10 mpaka leo kwenye klabu ya Simba tangia aondoke kwa Chama. Wana maana Chama ni mkubwa kuliko Simba. Wamekubali kuchutama. Wanamrudisha kwa Chama. Wakati ameondoka anasema bana mchezaji hawezi kutumika sehemu yoyote.
Chama baba.
Chama baba kila leo Tunauliza chama gani?
Chama baba.
Yule yule au chama gani?
Chama baba.
Sio yule tena.
Mna maumau mnaonea wivu.
Hapana Tony yule ameenda kuchukua mafao pale.
Pension yake.
Pension yake. Chama atacheza mpira. Wapi atacheza mpira? Na watu wana vijana wadogo wadogo. Timu Chama kule anaweza kupeka robo finali Simba.
Kwani Chama na Pacome mbona umri wao sawa? Mbona nyinyi mna Pacome?
Hapa Pacome kaka hatari. Pacome kaka hatari.
Mbona mna Diarra?
Kaka hatari. Kipa la AFCON ni Diarra. Hilo Diarra kipa la AFCON. Wewe mwenyewe unajua.
Najua.
Katika hayo mashindano Diarra kama angefanikiwa kwenda kwenye robo finali ndio angechaguliwa kipa bora. Umeona shughuli yake? Shughuli yake umeiona.
Sawa. Kwa namna ambavyo unatazama wapinzani wenu Ahly, unahisi zahma inaweza kawakuta ninyi?
Ah, zama hizi kutukuta bwana. Sisi tuna kikosi bora. Na mimi ndo nakuhakikishia nakupa 10,000.
Nipe mimi kazi yangu kupokea.
Nakupa 10,000.
Bwana naokota hapa kwa ndugu yangu.
Wewe okota kabisa. Na 10,000 hapa.
Naokota kabisa. Ah, bwana leo. Jamani, ili hapa.
Mwarabu anakufa goli.
Ili hapa.
Mwarabu anakufa goli.
Mwarabu
anakufa goli moja. Kuanzia dakika 60 kwenda mbele anakufa goli moja Mwarabu. Yanga hii unavyoiona. Hii kwenda juu.
dakika 60
Hii Yanga sio ya masiara ndugu yangu.
Yanga anapata goli moja.
Hii Yanga sio ya masiara. Watu wanaogopa Yanga hii.
Bwana mimi nishakula
Hiyo weka mfukoni kabisa hiyo.
Mfukoni bwana.
Baada ya mechi nitafute hiyo. Mpiga picha 2000 hapa.
Piga picha, mpiga picha okota.
Okota kabisa hiyo.
Bwana.
Hii sema
Dakika 60 hiyo tunaweka, je, tunaweka receipt.
Nakwambia hivi, weka kabisa hii.
Instagram
Kamera inaniangalia hapa.
Angalia hapa dakika.
Nasema hivi, dakika 60 kwenda juu, Mwarabu anachukua chuma moja. Na ndio goli moja ile mpira unaisha.
Ostazi Liyumba.
Liyumba je yala hapa. Mtoto wa Kimakonde kutoka Lindi. Ah, nishamaliza.
Dakika 60
kwenda juu. Mtu kashakufa tayari.
Kuba babake.
Hii Yanga sio masiara. Waulize ndugu zetu kama wanatamani kukutana nayo hii.
Bwana, kuna mtu nimemuuliza hapa anafanya interview. Bwana mwezi wa 3 dabi, hajanijibu.
Anasemaje?
Hajanijibu.
Hajakujibu. Anajua azama ambayo itakuja. Anajua mafuriko ambayo yanakuja.
Ndio nimeandalia Alba.
Hizi mafuriko yanakuja.
Mbona shida yenu mnataka wagombane sa timu nzima?
Sisi hatutaki kugombana wale kwa sababu wana mdomo. Tukiambia kila siku tengenezeni timu hawataki, wanaona timu yao ni bora.
Kumbe mnawaelekeza.
Hawataki. Sasa sisi tunataka kuwafundisha. Kila tukiambia tengenezeni timu hawataki. Wakishinda mechi ya kwanza, mechi ya pili kidogo, timu nzuri. Wakishinda mechi ya tatu wanashinda, timu nzuri. Wale hawana timu. Kila siku tunawaambia tengenezeni timu.
Bwana Liyumba, juzi walivyotoa sare dhidi ya Mtibwa, kelele Nyingi ziliamkiwa kwa wachezaji. Chama ametambulishwa. Simba timu imara, timu kubwa, matokeo yanaenda kupata. Hii inaashiria nini?
Wale wameishiwa nyimbo. Nyimbo wameishiwa. Kwa sababu Chama walimkataa. Chama walimwambia kwamba wakati wanaachwa Simba, Chama anasema kwamba huyu mchezaji hawezi kutusaidia. Sasa yeye tena anakuwasaidia nini pale? Wao wamemwacha kwa sababu mchezaji tena msemaji wao akasema kabisa hatufai, hawezi kutusaidia kwa chochote, anakotaka aende. Leo tena unakaa unampiga makofi Chama, Chama.
Wameimba kweli jana.
Wameimba kwa sababu sio hata viongozi wenyewe wanasema kwamba Simba kuna viongozi wana tatizo ya nini?
Afya yake.
Afya ya akili. Na sio viongozi, baadhi ya mashabiki pia.
Na wao kumbe na wanaonyesha
Na kesho tumealikwa pale hospitali ya Mirembe pale. Mimi na wasiwasi kesho kuna baadhi ya watu tunawaacha pale.
Mtoto anabaki.
Tunawaacha wengi.
Hiyo umeona?
Nakwambia kesho kuna baadhi ya mashabiki tunawaacha pale.
Mnawaacha
Labda asiende. Mashabiki wa Simba pale. Tutaambiwa kabisa huyu msipakie kwenye daladala, huyu msondoke naye, huyu msondoke naye, huyu msondoke naye, huyu msondoke naye.
Madaktari hao.
Baada ya vipimo, labda akimbie pale.
Na mtawashika
Tukishaingia tu basi geti zinafungwa.
Ba dada deki.
Mmoja mmoja pale. Ndio tutajua.
Pima hapo afya akili.
Pima hapo, ndio tutajua pale. Tunaacha wengi kesho pale. Kesho tunaacha watu pale.
Mirembe. Kama ndani.
Kama nawaona kesho.
Mamo.
Kama naona kesho.
Jibi.
Kama naona kesho. Mtu anabeba kwa pressure ti, vipi wala pressure. Kumbe anaogopa kupima.
Kumbe anaogopa kupima.
Kesho tunaacha watu pale. Lakini na nikwambie, mechi ya National ni mechi ngumu. Waarabu tunawaheshimu, lakini kwa Yanga hii sisi tunataka matokeo. Tunataka matokeo.
Kiona uje mnapitoka naye.
Sisi tunaruka naye popote. Tunaanza naye Misri, tunakuja naye Amani. Guantanamo pale. Unajua pale panaitwa Guantanamo.
Guantanamo. Na Yanga asili yenu ni
Pale watamani hata ndugu zetu tukiwatakuwa hawataki pale. Taifa hakutaki. Pale hakutaki. Sasa wanataka wapi? Chagueni nyie basi.
Wakiamependekeza
Pendekeza hawataki. Basi tuende hata Msumbiji wanakaa kimya. Sasa tufanye nini sisi?
Na mko tayari kuwalipia nauli?
Tuko tayari kupeleka popote. Gharama zetu tutafanya sisi. Uwanja kila kitu.
Watu waje uwanjani.
Na marefu wachague wao.
Ile tu wao waje uwanjani.
Waje uwanjani.
Nyie mnataka tu uwanjani.
Wao uwanjani tu basi. Wachague marefa kama kutoka Tanzania, kama Misri, kama Sudani, kama wapi. Popote tunaruka nao.
Sawa sawa. Bwana, tumezungumza mengi sana LIYUMBA. Zungumza mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wao wa kimataifa.
Mimi kwanza niombe mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africa. Kwanza tuiombee timu yetu imefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwaombee dua wachezaji wetu. Siku ya mechi waamke wako vizuri, wana afya tele, ili watupambanie na nembo yetu ya Dar es Salaam Young Africa. Wale ni wanajeshi wetu. Kwa sisi cha msingi ni kuomba dua wawe vizuri, watupambanie nembo ya Young Africa.
Shukrani sana.
Asante sana.